Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana amenipa hii nafasi ya kushiriki pamoja kwa ibada hii ambayo Bwana ameturuhusu kuwepo hapa. Bwana ameturuhusu kuwepo hapa leo kwa kusudi zuri sana. Kusudi ambalo Mungu ametukusanyisha hapa leo kwamba tukajue mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Zaidi sana kujua kusudi la Mungu kwa wakati ulioamriwa. Kujua kusudi la Mungu kwa wakati ulioamriwa. Unapolijua kusudi la Mungu kwa wakati ulioamriwa, utakuwa na utayari na utajiweka safi, utajiweka tayari ili lolote atakalokuambia kwa wakati huo lisikupite kulitimiza. Amen. Kujua kusudi la Mungu kwa wakati ulioamriwa. Anasema hivi, kuwa kwako mahali hapa hata siku ya leo, juu ya kwamba kuna kusudi la Mungu kwa wakati huu. Amen. Hauko hapa kupitisha muda, kwa hapa kulifanya kusudi la Mungu litimizwe. Na kwa maana utalielewa zaidi leo, Roho wa Mungu atatia shauku ndani yako ya kulitimiza kusudi la Mungu kwa wakati ulioamriwa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasome maandiko matakatifu. Neno hili liliingia moyoni mwangu hata juma lililopita na limeendelea kuongewa ndani yangu, likihimizwa tu sana. Kwa hivyo wale ambao tulikuwa nao kwa ushirika wetu wa Get Together kwa our sister church ya Embakasi, neno hili halitakuwa geni kwao, walilisikia, na kwa maana Roho Mtakatifu ametaka tulisikie tena leo, tutalisikia na Roho wa Mungu atatusaidia tukalifanyie kazi, kwa maana tupo kwa wakati na majira ambayo Mungu ameturuhusu kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Kiambi tafadhali awe na microphone, atatusaidia kusoma kitabu cha Yeremia mlango wa 4. Kitabu cha Yeremia mlango wa 4. Kuanzia kusoma mstari wa 3, tunasoma mistari miwili, fungu la 3 na fungu la 4. Alafu Bwana atatusaidia kuendelea zaidi baadaye. Tusaidie kusoma mchungaji kwa jina la Bwana.
Yeremia mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miba. Jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Naomba urudie tena kuanzia hapa mstari wa 3 na wa 4.
Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miba. Jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu ya Bwana isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Bwana ambalo lilimjia Yeremia akiwaambia wana wa Yuda Ya kwamba wakatayarishe konde zao. Konde ni kama shamba ambapo unaweza ukapanda kitu. Na kawa anawaambia, kwa maana Mungu alikuwa anataka kufanya mambo nao, lakini hawakukuwa na utayari kwa mioyo yao, kwa maisha yao. Sasa akawa anawapatia hayo maonyo ili wakaweze kujitayarisha, kwa maana Mungu alikuwa anataka kufanya mambo nao na walikuwa hawako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaendelea kuwajulisha hapo mstari wa 4 ya kwamba jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu. Kuonyesha hizi konde. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inaeleza moyo wa mwanadamu kama shamba la Mungu, ambayo Mungu anaweza akapanda mbegu kwa wakati ambapo ameruhusu ama amependa kuipanda mbegu ndani ya maisha ya mwanadamu. Na kama nawaambia wanapo zipalilia ama kuzilima konde zao, waondoe vitu ndani yao. Anasema ili msije mkapanda mbegu katika miiba. Kuonyesha shamba kama halijatayarishwa, kuna vitu vingi ndani yake. Kuna miiba, kuna visiki, kuna kila kitu ambacho hakifai ama hakiwezi kuchanganywa pamoja na mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anawaambia ya kwamba wanapotayarisha mashamba yao ama konde zao, waondoe hiyo miiba, waondoe magugu, wachimbue dongo zao ama konde zao, ili wanapopanda mbegu, inapoachiliwa mbegu ambayo inaweza kuyafanya makusudi ya Mungu katikati yao, kusiwe na kizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mstari wa 4 anazungumzia kutahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha kumbe moyo wa mwanadamu unaweza kuwa kuna ngozi ambayo inataka kufanyiwa tohara. Na tohara ni nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Baba yetu Ibrahimu, baba yetu wa imani, akaambiwa na Mungu achukue wanaume wote wa jamii yako ama jamaa yako ama hata watumishi wako, uchukue jiwe la gumegume uwatahiri, kwa sababu nataka kufanya maagano nawe nao pia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tohara inamaanisha vitu viwili. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza ni mwanadamu afanye maagano na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili, govi likiwa ndani ya moyo linaleta kutokuamini neno la Mungu. Ni ngovi, ni ngozi ambayo inazuia imani ndani ya moyo wa mwaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tohara inafanya hizo kazi mbili. Haleluya. Inaleta mwanadamu aunganishwe na kusudi la Mungu ama na agano na Mungu. Amen. Unafanya maagano na Mungu kwanza. Pili, unaondolewa kutokuamini ndani ya moyo wako, ili unapomsikiliza Mungu wako, kila anachotaka kukuambia ukakifanye, ni lazima moyo wako uwe na imani na huyo Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Imani inapojengeka ndani ya moyo ya Mkristo, ndani ya moyo wa mwana wa Mungu, imani inapojengeka, imani itakusaidia kuamini Kile Mungu anachokisema wakati wowote. Hutakuwa na mashaka na neno la Mungu. Hutakuwa na mashaka na Mungu anaponena nawe. Utapenda na utaamini kila anachokisema, akisema ni wakati huu, utakiamini na utajiweka tayari. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutahirishwa ama kujitahirisha, hiyo ni kali hiyo. Mwanadamu anawezaje kujitahirisha? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anawezaje kujitahirisha? Ni kuwa na kule kukubali, kupenda kuungana na makusudi ambayo ni ya Mungu, hayakuwa yako. Unajisalimisha kwake na unajipeleka kwa hiari yako, lakini unajua hiki kina kusudi la Mungu, najipeleka. Haleluya. Kama ndani yangu kuna hii ngovi, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni ngovi ya kutokuamini, Bwana aishughulishe, maana najipeleka mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo umekuja hapa, umekuja kwa kusudi hilo. Haleluya. Ujilete mbele za Mungu ambaye anasema njoni mujitahirishe kwa Bwana, ili Bwana afanye maagano nasi. Bwana afanye makao ndani yetu. Bwana asione kizuizi ndani yetu. Kama ni cha kutokuamini, Bwana akiondoe. Kama ni cha kuwa nilikuwa mimi nimeaganishwa ama nimejiwekea kwa maagano mengine, nimejitoa kwa maagano haya, nimejiingiza kwa agano hili ambalo Mungu anataka niagane nami, kwa maana ana kusudi na maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So unajipeleka mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo siku ya wana ama watumishi wa Ibrahimu akiambiwa awatahiri, sina kisu. Alikuwa na kisu, lakini Mungu anamwambia tengeneza jiwe. Sema jiwe. Unajua jiwe ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kama nyundo. Neno la Mungu ni mwamba. Neno la Mungu ni kama upanga ambao unaweza kukata pande zote. Neno. Kwa hivyo hawa watumishi wa Ibrahimu akiambiwa chukua jiwe, Mungu alikuwa anachukua mfano wa neno lake ambalo linaweza kuvunja chochote. Haleluya. Sema jiwe. Haleluya. Na leo patane nalo kwa jina la Yesu. Haleluya. Jiwe la gume gume. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jiwe lisuguliwe mpaka liwe linameremeta, lakini unajua ukali wake hautafanana na kisu. Linafanya kitu tofauti. Linafanya kitu kwa lazima, lakini inafanya kwa lazima kwa mtu ambaye amefanya nini? Amejileta mwenyewe. Anakubali kufanyiwa hiyo tohara na Mungu. Mshangilia Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali fulani kunalo neno linasema hivi. Alikuwa anazungumza na watu. Akasema, ninyi ambao siku zote mmekuwa na shingo ngumu, nini kwa sababu hamjatahiriwa roho ama mioyo na masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe katika masikio yetu kunahitaji pia tohara ya Mungu. Bwana akitahiri moyo, atahiri nini? Masikio. Ambilie jirani pia masikio yatahiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua masikio yako yasipopata hiyo tohara ya Mungu, hutaelewa kile tunaongea hapa. Nakwambia ukweli tu wazi, ukweli mweupe wa karatasi ambayo haijachorwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaongea hapo, utasikia kelele wala hutaelewa chochote, maana masikio yako imewekwa ngozi, usielewe yale ambayo yanakuhusu.
Yale yanayokufaa, yatakayokusaidia. Sasa kumewekwa hicho kingovi fulani kwa masikio yako, usielewe. Na kama hukuelewa, kwani utakifanyia kazi? Utatembea hivyo. Lakini leo tohara ya Mungu, haleluya, itahiri moyo na nini? Na masikio. Mnashinda kusema, kwani masikio ni masikio tu, si matusi? Utahiriwa nini? Moyo na masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati fulani, najua kukumbuka shuhuda za kitambo pia ni vizuri. Baba yetu alikuwa akihubiri pale embassy, ibada za mchana zinafurika mpaka nje, akiendelea kuhubiri neno la uzima, neno la imani. Kukasimama mwanamume mmoja alikuwa amesimama huko pembeni mwisho, akainuka akasema, we ni uongo, siwezi fanya hiyo kabisa, hiyo ni mbaya, usiseme hivyo, sitakubali. Na anakuja na kakorido, ushers wakajitoa akamshika, lakini mwanaume alikuwa violent. Sitakubali, kwa nini unasema hivyo? Siwezi fanya kama hicho. Sasa akashikwa juu juu hivyo, wakamuingiza kwa kachumba fulani hapo, kalikuwa kama kasto. Akaenda hapo akaulizwa, kwani wewe unasema pasa awache kusema hivyo kwa nini? Nasema msiki vile anasema, hata anasema nikalala na mama yangu. Wewe unakubali? Wewe unakubali? Umesikia? Watu wanahubiri injili ya uzima, yeye anatafsiriwa na mapepo kitu tofauti. Umesikia? Ako katikati ya watu, watu wanasema amen, amen, hallelujah. Yeye anasema hapana. Kubebwa kuingizwa kwa kachumba, anaulizwa, ndugu, kwani unasema hapana nini? Si neno la Mungu, si neno la tujenga imani. Kila mtu anafurahi. Hapana, hamkusikia kila amesema. Unajua amesema nini? Wewe unaweza kubali, mimi sikubali, mimi sikubali. Kwani amesema nini? Anasema nikalale na mama yangu, mimi sitakubali. Unaona pepo alivyomjanja? Umkatae leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Masikio yako leo yapate tohara. Haleluya. Usikie kile Mungu anataka usikie, usisikie tofauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na maisha yako. Amekuleta hapa kwa kusudi ukajue wakati na majira ulioamriwa kuwa hapa. Haukuwa hapa tu, uko hapa kwa kusudi zuri. Na utakapolielewa utalifanyia kazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka nikutafsirie vizuri uelewe kwamba tohara ya masikio pia ni muhimu sana. Maana masikio pia saa nyingine huwekwa ngovi ingine na shetani usikie tofauti, ili usielewe ukafanya kinachotakikana kufanywa kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumeona ya kwamba tohara inafanya mambo mawili. Unafanya maagano na Mungu wewe mwenyewe, tena inaondoa kutokuamini ndani yako. Inakusaidia kuwa na utayari ya kuyafanya yale makusudi ambayo Mungu ameyakusudia kwako kwa wakati ulioamriwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbegu ambazo Mungu alikuwa anazizungumzia ya kwamba hawa watu ni lazima wakatayarishe mioyo yao ama konde zao ili Mungu akaweze kukapandwe mbegu katikati ya mioyo yao ama katika konde zao, zisichanganywe na magugu. Mioyo yetu ndilo konde ambalo Mungu anataka tuliweke na utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana tunatarajia na tunatamani, na Mungu wetu anatamani sana kuona katika mazao yetu ama katika mashamba yetu ambayo Bwana anataka kupanda mbegu ndani yetu ikalete mazao mazuri, si mazao tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili katika shamba zetu ama katika konde zetu, Bwana anatarajia tukalete mbegu ama mazao mazuri. Ni lazima likae hilo shamba ama hilo konde lako likawe ni mahali panapotayarishwa Palipotayarishwa. Kwa hivyo kuutayarisha moyo wako ni kulitayarisha konde lako ama shamba ambalo Bwana anatarajia kuleta mavuno kupitia wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo utalitayarisha shamba lako ambalo ni moyo wako. Maana Mungu ametarajia, ametazamia kuzifanya mbegu njema zikazaliwe katika konde ambalo Mungu ameliweka katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 13. Mathayo mlango wa 13. Tasoma kuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 8. Mathayo 13, tuanzia mstari wa 3 hadi mstari wa 8. Tukayajue yale Yesu aliyasema kwa mifano. Saidia kusoma pastor kwa jina la Yesu.
Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30.
Yesu akafundisha wanafunzi kwa mifano. Na mfano mzuri ambao ameutumia huu wa mpanzi aliyepanda mbegu. Na zikaonyesha zile ambazo zilipandwa, kuna zile zilipandwa zilianguka. Alimwagia, by the way. Sikupanda tu, alimwagia hivi. Ndio maandiko yanasema zingine zikafanya nini? Zikaanguka kando ya njia. Zingine zikaanguka kwa miamba. Zingine zikaanguka kwa miba. Na ile nzuri ikaanguka kwa udongo ulio mzuri, ule uliotayarishwa, ule ambao Yesu anataka sisi tuwe kama huo udongo ulio mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tupate kufanya nini? Wakati ambapo mbegu ilizaa ama ilianguka katika udongo ulio mzuri, ilizaa ile, kuna ile iliyozaa kwa 60, ingine ikazaa kwa 80 na ingine kwa 100. Hivyo ndivyo Yesu anavyotaka, anavyotarajia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niligundua pia kunaye hadui wa hizo mbegu ambalo ni neno la Mungu. Hadui wa mbegu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikupatie hawa mahadui wa mbegu. Kwa maana anajua kabisa hii mbegu ikiwa mahali pasawa italeta mazao mazuri, na atafurahi yule ambaye amekusudia kwamba kukawe na mavuno, atafurahi. Sasa anatengeneza mahadui wa mbegu. Sema hadui wa mbegu. Amen. Acha nikuonyeshe hadui wa kwanza wa mbegu. Ni kutokuelewa neno. Na ni yule ambaye masikio yake yamewekwa kile kingozi, asielewe neno. Huyo ni hadui wa kwanza. Na hadui wa pili, ambaye na ni hadui pia aliye hatari, hadui wa mbegu wa pili ni kuto kuamini neno. Huyo ni hadui hatari, kwa maana neno kama haujalielewa hautaliamini. Nikiwa hautaliamini, basi hautalifanyia kazi ama halitafanya kazi kwako. Haleluya. Wacha nikupe hadui wa tatu wa mbegu, ambalo ni lile neno la Mungu, lakini kuna hadui hawa. Ni kutokuwa na kiu ya neno. Huyo ni hadui mwingine. Kiwa huna kiu ya neno la Mungu, hautajali kile Neno linasema kwa sababu hauna kiu ya neno ndani yako. Hadui mwingine, hadui mwingine hatari zaidi ya wote. Sema hadui hatari. Hadui hatari mwingine ni roho ya mazoea. Sema mazoea. Huyo ni hadui mwingine hatari, na ni hadui wa mbegu, na yule ambaye ako karibu na hilo shamba pia anakuwa hatarini. Kwa sababu gani? Akijawa na mazoea, hatajali wakati, hatajali majira. Kwa hivyo hatajua wakati wa sawa wa kujiliwa kwake, hatajua wakati ulio sahihi wa kufanya jambo, kwa sababu anaona kila kitu ni kawaida. Naomba tusimame dakika mbili. Naomba tusimame dakika mbili. Kama unaweza kusimama, simama. Sema nakataa roho ya mazoea kwa neno la Mungu na kwa watumishi wa Mungu. Nakataa roho ya mazoea isikae ndani yangu kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Asante sana. Mtu mwenye roho ya mazoea hajui wakati wa kujiliwa kwake. Haoni umuhimu wa kufanya jambo kwa wakati. Ataona kila kitu ni kawaida. Hajui wakati wa kujiliwa kwake. Hajui wakati wa kufanya jambo linalompasa kwa wakati huo, kwa sababu ya roho ya mazoea. Roho ya mazoea ni mbaya sana. Ni hatari kwa mwana wa Mungu. Kwa maana siku zote ataona neno ni kawaida. Watumishi wa Mungu ni wa kawaida. Hata yule anayeongea saa hii ni yule wa kawaida tu. Haleluya. Kwa hivyo akisema neno hili limehimizwa ndani yangu, analichukulia kawaida, haoni umuhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari ya roho ya mazoea naikemea sana kila siku, isiwe ndani yangu. Na kama mimi naikemea, wewe ukipenda unaweza kuikemea kwako, lakini kama unaweza kuipatia accommodation kwako kivyako tu, haujaona hatari. Lakini roho ya mazoea ilimfanya mtumishi wa Elisha, mtumishi aliyemtumikia Elisha, akafa kwa ukoma kwa roho ya mazoea. Watu wakija wakiona mtu wa Mungu, lakini yeye anamjua zaidi, maana anashinda na yeye, anamuoshaga miguu. Yaani roho ya mazoea ni hatari mwanangu, roho ya mazoea ni hatari dada. Usikubali ndani yako, itakupotezea muda, itakupa hasara. Na sitaki upate hasara, kwa maana wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Na ikiwa wewe ni wa thamani machoni pa Mungu, Mungu anataka aone vitu vya thamani vikitoka ndani yako. Haleluya. Lakini iwapo utaona neno la Mungu umelizoea, hata halikushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unasikia ni la kuhukumu, unasikia linakubo, lugha ya kisasa ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia linakusinya. Kwa sababu gani? Ya mazoea. Hata kwa hilo neno umelizoea. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari ya roho ya mazoea. Hatari inakufanya usijue wakati wa kujiliwa kwako. Na hapa tunastahili kujua wakati. Huu ni wakati wetu wanangu.
Huu ni wakati ambapo Bwana anatutarajia, anatutazamia tukaonekane, tukamwonyeshe Mungu, tukauonyeshe ukuu wa Mungu katika maisha yetu, katika kutembea kwetu, katika kukaa kwetu, watu wamuone Mungu kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maana haujui wakati, maana hiyo roho ya mazoea iko ndani yako, unaona kila kitu ni kawaida, hakuna jambo jipya kwako. Je, nikuonyeshe. Nastahili kujua wakati, nastahili kujua majira, kwa maana majira yanapokuja yakienda, majira ya kufanya jambo yakipita, yamepita, na ni hatari sana, ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikuonyeshe hatari hiyo. Twende kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili, Wafalme mlango wa 19. Wafalme wa pili mlango wa 19, fungu moja tu la 3. Pasta, tusaidie kusoma kwa jina la Bwana. Wafalme wa pili mlango wa 19 fungu la 3. Kitu ambacho ni kinanitia uchungu sana ndani yangu.
Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliotumwa kwa mwendee mtumishi wa Mungu walitumwa na mfalme Hezekia, akieleza vizuri kwamba huu ni wakati wa dhiki, wakati wa hatari, wa dhiki na aibu ambayo ilikuwa inaonyesha inaujia mji ama nchi ya Yerusalemu ama mji wa Yerusalemu. Watu wameiona aibu na wanatafuta kwa mtumishi wa Mungu, kwa maana anajua wakati kama huu Mungu anawaza kufanya kitu na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikia vile wanavyosema, ni wakati wa mambo ya kusikitisha, wa aibu na matukano ambayo imezuka katika nchi, ikitafuta kuaibisha mji wa Yerusalemu, ambao ni watu ambao ni wana wanaokuwa na ahadi za Mungu, lakini aibu imewavamia na matukano pia yamezuka. Na hao wamejua ya kwamba huku Mungu anataka azalishe kitu cha kipekee ili hawa mataifa ambao wanazungumza vibaya kwa wana wa Mungu wapate kuona hasira ya Mungu wao ikishughulika na wale watu. Sasa huyu mtu anasema, kamwambieni mtumishi wa Mungu ya kwamba huu ni wakati wa aibu na matukano mengi na hatari imezuka. Na tunajua huu ni wakati ambapo watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu ya kuzaa. Hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari kubwa sana. Wakati ambapo mtoto anataka kuzaliwa, lakini kumbe ati hakuna nguvu ya kuzaa. Nilikuwa naifikiria hii nguvu huwa ni nini? Kumbe si nguvu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu hii si nguvu ya kawaida. Kwa maana kama ni nguvu ya kawaida, nilikuwa naipima wakati fulani nikibeba mtoto wangu wa namba fulani, sitaki kuitaja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Muda wa kujifungua ukakaribia. Lakini nikashikwa na ugonjwa. Mgonjwa ambao ulinisababisha nisiweze kula kama siku tatu, siweze kula chochote. Na kunywa uji peke yake. Na uji pia nisiweke sukari, niweke ndimu ama yale maji ya makapu. Makanju. Wakristo wanajua makanju ni nini. Ninakunywa hiyo na simalizi kikombe. Na mwezi wa kujifungua ni huo. Lakini ninakunywa dawa na sili chakula na siku za kuzaa kumbe zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akiwa tumboni hata hangojei sana nguvu zako. Wakati wake ukifika atazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ukifika anazaliwa. Maana kama watoto wanazaliwa kwa nguvu ya mwili, huyo mtoto hangekuwa duniani sasa. Kwa maana kusema kweli sikuwa na nguvu yoyote. Maana nimekuwa mgonjwa kwa wiki moja na kitu. Na nimekosa kula kama siku tatu, siwezi kula chochote. Na sasa kumbe wakati wa kuzaliwa huyo mtoto umefika. Na kitu cha kushangaza, nimesumbuliwa na tumbo hiyo siku, nikajua ni zile dawa ambazo nimepewa zimeharibu tumbo na zinasumbua mtoto wangu. Kweli muda umefika, lakini si wiki hii, ilikuwa nimeandikiwa ni kama wiki mbili ziko mbele, lakini mwezi ni huo. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninaambia Mungu, ponya tu ile tumbo, maana siku za kuzaa naona ni mwezi huu, lakini si leo. Sasa ponya hili tumbo. Basi tumbo likaendelea kukorogwa, likakorogwa tumbo. Nikatoka, na saa hiyo niko kijijini. Kijijini pale tuna choo ya shimo iko pembeni huko karibu na fence. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumbo limekorogwa usiku wote. Natembea nikienda huko nikirudi. Nikienda, nikienda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sisikini kama ni utungu wa kuzaa. Ni tumbo limekorogwa na dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto akifika anazaliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua basi hii sasa si ya kuendesha tena. Hii ni siku ya mtoto imefika. Na kama Mungu, hii siku ya mtoto imefika, na hapa niko mwenyewe, huko kwa kijiji niko mwenyewe. Sinajua nilikuwa nimeolewa na mtu kama missionary wa dini kubwa fulani. Natumwa mahali kokote ulimwenguni. Na siku hizo hakuna simu ya rununu. Haleluya. Na hata kama iko saa hiyo ningepiga wapi? Usiku wa manane kuanzia hiyo masaa saa 9 kuendelea, saa 8 saa 9 kuendelea. Basi nikasema Mungu, najua huu ni wakati huyu mtoto kuzaliwa. Na unajua mimi hata sina nguvu, lakini huyu mtoto wangu asipotee Mungu wangu. Huyu mtoto asipotee Mungu wangu. Sasa siwezi kurudi kwa nyumba na siwezi kufika kwa hiyo shimo, nimezuiliwa katikati. Unajua mtoto akitaka kuzaliwa, hata kama we ni mkaidi hutatembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo niko mwenyewe na vitoto. Na jirani kwake ni kama huko Caltex. Haleluya. Na mtoto anataka kuzaliwa. Na anataka kumzaa hana nguvu. Lakini kwa maana ni wakati, na nimejua huu ni wakati. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtoto akazaliwa. Vitoto vilisikia sijui kelele gani, vikakimbia kwa jirani. Jirani akaja hapo, si mkunga, ni jirani tu. Haleluya. Lakini mtoto akazaliwa. Lakini hii nguvu ambayo alikuwa anaisema huyu ni gani? Wacha tuone hii nguvu ni gani ambayo mtoto anataka kuzaliwa lakini hakuna nguvu ya kuzaa. Nashangaa, na mimi sikuwa na nguvu siku ile na nilizaa. Na kumaliza kama siku 3 hivi 4 kwenda hospitalini na mtoto ila apewe ile chanjo. Mtoto anapimwa ana kilo 4. Na amezaliwa na mtu hajakula siku 3. Ni mtu tu maana anasimama. Haleluya.
Lakini hii nguvu ambayo huyu anaisema ni ipi? Nataka tuijue saa hii. Maana mtoto wa kawaida akitaka kuzaliwa, hata hangojei nguvu zako, by the way. Hiyo ni kitu ya ukweli. Yeah. Hiyo si ya kusumuliwa, nina ushuhuda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Nguvu hii ni gani ambayo ilikuwa wale watu ama yule mtu aliona mtoto anataka kuzaliwa na wala sasa anayestahili kuzaa ati hana nguvu ya kuzaa. Nguvu hii ni gani? Tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 29. Tasoma fungu moja tu. Fungu moja tu. Fungu la 10 peke yake. Fungu la 10 peke yake, pastor. Tuone hii nguvu ni gani. Saidia kusoma pastor kwa jina la Yesu.
Mambo wa Nyakati wa Pili mlango wa 29 mstari wa 10, Biblia inasema, basi nia yangu ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali itugeukie mbali.
Ndio. Amen. Rudia tena pastor.
Basi nia yangu ni kufanya agano na Bwana Mungu wa Israeli, ili kwamba hasira yake kali itugeukie mbali.
Amen. Kumbe hii kukosa nguvu ni kukosa nia. Tunamwona hapa huyu mfalme. Maandiko inaeleza alipoingia katika ufalme wa kutawala, moyo wake ulipata nia ya kufanya maagano na Bwana ili Bwana aondoe hasira yake kali katika wana wa Israeli. Kumbe hii nguvu ambayo inaweza kukusukuma ili uzae kitu, haleluya, kitu kizaliwe kwako, kitendeke ambacho si cha kawaida, ni nini? Ni nia. Sema nia. Haleluya. Alafu kwa hiyo nia inapojengeka ndani yako, kunapatikana shauku, sema shauku la kufanya kile Mungu anataka ufanye kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwanadamu ambaye amewekwa na Mungu katika ulimwengu huu, anapoyajua makusudi ya Mungu, anapojua ya kwamba nimewekwa kwa wakati huu, ndani yake kumbe ni kuumbike nia, kuumbike shauku ya kufanya kile Mungu anasema kwa wakati huo. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba wakati huo huyo mtu akisema ya kwamba hawana nguvu ya kuzaa, ni kwamba hawakuwa na nia, hawakuwa na shauku la kumtafuta Bwana, ya kumwendea Mungu ili aendelee kuwasaidia akaondoe hasira yake kali katika maisha yao. Shauku ni kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie ili tupate hiyo nia ijengeke ndani yetu. Hiyo ndio itaweza kukusukuma, maana nia ikiwa ndani yako itakusukuma kuyafanya makusudi ya Mungu kwa wakati unaofaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu jameni, wana wa Mungu, Mungu anatarajia ndani ya maisha yetu, maana anatamani kuyafanya mambo makubwa nasi. Anataka ndani yetu kuumbike hiyo shauku, kuumbike hiyo nia ya kumtafuta Bwana, kuumbike hiyo nia ya kumsikiliza Mungu, iumbike hiyo nia ya kumtumikia Mungu kwa wakati ulioamuriwa, kwa maana ni wakati umewadia. Sema wakati. Tusome kitabu cha Hosea. Kosa kujua nyakati ni kitu hatari sana. Hosea mlango wa 10 mstari wa 12. Saidia kusoma pastor kama umepata.
Hosea mlango wa 10 mstari wa 12, Biblia inasema, Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili.
Amen.
Uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefanya nini? Umewadia, ambapo Mungu anataka kuja ili anyeshee haki kwa hawa watu. Lakini kitu kikwazo ni kwamba saa hiyo ni wale ambao walikuwa hawajatitia nia. Haleluya. Lakini Mungu yuko tayari afanye kazi nao. Kama vile ambavyo tunaona saa hii Mungu yuko tayari afanye kazi pamoja nasi. Lakini ndani yetu hakuna ule utayari, maana hakuna nia. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba jameni, kuna mavuno yameiva mahali. Tusome kitabu cha Yoeli, tunamalizia hapo. Yoeli, jameni, kuna mavuno yameiva. Yanataka kuvunwa ni kina nani? Ni wale ambao wamejitia nia katika Bwana, kujua huu ni wakati wetu ambao Mungu anataka kufanya kazi nasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Some kitabu cha Yoeli mlango wa 3. Mlango wa 3 fungu la 9. Some la 9 na la 10. Yoeli mlango wa 3. Haleluya. Saidia kusoma pastor. Yoeli mlango wa 3.
Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita na wakaribie, na wapande juu.
Ehe.
Yafueni majembe yenu yawe panga, na miundu yenu iwe mikuki.
Ndiyo. Ehe.
Aliye dhaifu na aseme, mimi ni hodari.
Endelea.
Fanyeni haraka mje, enyi mataifa yote, wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko wateremshe mashujaa wako wote, e Bwana.
13.
Haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva. Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa amekiona ya kwamba kumbe kuna mashujaa mahali, lakini wamejificha, wamelala, maana hawakuwa wanajua wakati ya kwamba kuna wakati ambapo kuna mavuno yameiva. Wanaambiwa, jameni, simameni mahali palipo sawa, chukueni silaha zenu ndogo ndogo ambazo naziona hazina makali, mzitie makali. Kwa nini? Maana mavuno yameiva. Haleluya. Mavuno yameiva jameni. Inatafuta wale ambao wako na shauku, inatafuta wale ambao wamejua silaha yao, inatafuta wale ambao ndani yao wamejitia nia ya kwamba huu ndio wakati ambapo Bwana amesema huu ni wakati umewadia, ambapo Mungu anaweza kunyesha baraka zake, anaweza kunyesha neema yake juu yetu ili tupate kumletea Bwana mavuno, lakini shauku imepotea. Jameni, mashamba yameiva. Haleluya. Yesu akasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Akasema muombeni Bwana wa mavuno apate kuleta wavunao katika shamba lake. Lakini wavunao wako wapi? Ni wale watu ambao wako katika nyumba ya Bwana lakini wamepoteza nia. Wako katika nyumba ya Bwana lakini hawana shauku. Wako katika nyumba ya Bwana lakini masikio yao yametiwa ganzi, wanaona huu sio wakati. Lakini Bwana anasema huu ndio wakati, mavuno yameiva. Itie silaha yako makali ili ukaende kumvunia Bwana, maana mashamba yameiva. Bwana atie nia kati yetu siku ya leo.
Haleluya. Bwana atie shauku ndani yetu siku ya leo. Ukajua huu ndio wakati ambao Mungu amekuweka hapa ili ukamletea Bwana mavuno, kwa maana yameiva. Lakini tazama, wavunao silaha zao wamezificha. Maandiko inasema waamushwe mashujaa walio katika nyumba hii, waamushwe na silaha yako. Hata kama unaiona ni kama jembe ya kulima, lakini unapomjia Bwana atainoa, itakuwa silaha ya kumvunia Bwana matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ndani yetu kutiwe shauku, maana shauku inapoingia ndani yetu hutakosa nguvu ya kuzaa. Hutakosa nguvu ya kuzaa mwanangu. Hutakosa nguvu ya kuzaa, kwa maana shauku ikiwa ndani yako utapata kujua huu ni wakati. Na ukijua huu ni wakati, utajua huu ndio wakati Bwana ameniweka hapa. Ni lazima nikazae, hata kama nguvu ni kidogo, lakini ile inayotoka kwa Mungu itafanya mtoto azaliwe. Haleluya. Huu ni wakati tumzalie Bwana matunda. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati ulioamriwa ni huu. Bwana anatutarajia jameni, tukajawe na nia, tukajawe na shauku, ili tukamzalie Bwana matunda. Naomba tusimame. Haleluya. Bwana akutie nia leo. Bwana atie nia ndani yako. Bwana atie shauku ndani yako. Bwana akupatie kufahamu huku ndani yako ya kwamba huu ndio wakati ulioamriwa, ili Bwana akajichukulie sifa katika maisha yetu. Ulimwengu unawatarajia wana wa Mungu, lakini Bwana anasema ni sasa, mavuno yameiva, usifiche silaha yako. Haleluya. Utie mundu wako makali, panga lako liwe mkuki. Haleluya. Kama silaha yako ni kama jembe, anasema uyafue, uyanoe majembe yako yawe kama panga, ili ukapate kumvunia Bwana matunda. Nyosha mikono mbele za Bwana. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nakuomba unisaidie. Nisaidie kujua huu wakati.